Baba mchungaji, naomba msamehe sana huyu. Msamehe baba mchungaji, kwa sababu mimi mume wangu akirudi hapa nyumbani hatonielewa, na hata majirani na watu wengine pia hawatonielewa. Baba mchungaji, naomba msamehe kwa kweli.
Huyu mke mwenzako ana adabu, na watu wasiokuwa na adabu inabidi uwafunze adabu kwa vitendo, kwa sababu mdomo peke yake hautoshi kufikisha ujumbe. Ni lazima nimpe adhabu kali, atakaa hivi walau kwa wiki moja. Baada ya hapo nitamuomba Mungu anipe tena uwezo wa kumrudisha kuwa binadamu wa kawaida.
Tafadhali baba mchungaji, nakuomba, naomba umwachie mdada wa watu. Mimi utaniweka kwenye matatizo makubwa. Mume wangu akirudi hapa hatonielewa. Naomba unielewe baba mchungaji, na ndugu zake pia hawatonielewa vile vile. Humu ndani mimi naye tupo ukewenza, mimi nitakuja kuonekana mbaya. Naomba nisaidie baba mchungaji.
Ni sawa. Kwa leo ninamsamehe, lakini wakati mwingine atakaporudia kufanya jambo lolote lile la kijinga, ninamaanisha lolote lile, basi nitakuja kumfanya kitu cha tofauti ambacho hajawahi kufanywa. Utamkanya na kumuonya.
Chao. Sasa una tafsiri gani kunipiga mikofi kama hivyo? Alafu mbona mimi sipate haki zangu jamani? Hivi kile chama cha kushtakia haki za wanaume za binadamu kiko wapi? Kwa sababu mtu haiwezekani mwanamke anakupiga tu, hiyo heshima ya wapi? Heshima ya wapi hiyo? Ukizingatia mimi mwanaume, alafu nishakuangalia hadi kalio na kujua ulivyo, inakuwaje unanitia makofi kama sio kunidhalilisha mtoto wa mwenzako? Wewe double chao ujue mambo ya kijinga best ujue. Na kuvumilia sana unanidhalilisha mbele ya watoto wadogo. Mboga ni ya kutena tena makofi, kazi itakuwa ngumu wewe.
Hivi wewe unajielewa sawa sawa kweli? Kilichokufanya tumekaa pale na Mustafa unaanza kuongea mambo ya kijinga. Sijui mara wao mpelenyo mpelenyo, sijui wazee wa Chichi Production. Ulikuwa na maana gani? Ulikuwa na maana gani? Wewe ulikuwa unajua Mustafa pale amekuja kufanya nini? Na nimeshakwambia mimi nina mpango wa siri na Mustafa. Kwa nini unakuwa una akili?
Chao, leo nakuonya kwa mara ya mwisho mjinga wewe, kunyankisi zako nakwambia, kwa sababu wewe hujui mwanamke wangu. So umeniingiza kwenye chama cha ujambazi eti unachukulia wewe bosi, bosi wako na ujambazi wako huko. Hapa ukifika kwangu mpenzi, mara vina vinakupiga mbusu fulani na kuchumu mwa. Alafu mambo mengine yanaendelea. Wewe unakuja unajifanyia eti kila saa uko serious na kazi. Kazi gani? Wewe unatafuta hela kwa sababu gani? Si uje ufurahie maisha. Maisha unafurahia na nani kama sio na mume wako kipenzi, kipenzi cha moyo wako, barafu wa moyo anayegandisha. Wewe vipi unataka kunizalilisha kijinga jinga? Alafu mdole mimi nilikuwa na wivu. Kwani wivu wana wivu makosa. Wewe mtu mnakaa vipi vile zero distance before? Mimi naingia pale mnaanza kujibaraguza baraguza nikawa sielewi. Alafu Mustafa naye akawa anatoa macho kama glopo. We, chao. Nakwambia hivi. Wewe mwisho na mwanzo leo kutiana makofi.
Pumbavu marabuku. Wewe ni mjinga nini? Natoka kukuonya kitu kimoja bado unaendelea kuongea ujinga. Kazi ni kitu kinatakiwa kiheshimike. Unaletea mimi mahusiano. Wewe na mimi ni watu ambao tumebahatika tu kupata huyu mtoto aliyekuwa tumboni. Lakini sio mahusiano. Nishakwambia mimi sinaga roho ya mahusiano na mtu. Wewe mjinga nini? Mimi na mwanaume na shobo. Nimekwambia nina shobo, nataka kushobokea dundo. Nisikilize nikwambie kitu. Nimekuleta hapa leo kwa kazi moja maalum. Nataka uniambie kitu Mkude. Mali za Mwanaisha najua utakuwa unazijua. Kwa sababu gani? Nimefanya uchunguzi wangu, nimegundua ulikuwa na mahusiano ya kingono na Mwanaisha.
Ajali? Ajali wewe. Mwanaisha vipi? Mimi nimetembea na saa ngapi? Mbona unataka kuongea vitu vingi akilini? We vipi? Siku nakwambia kabisa pale ushahidi umekuja. Huyu mtu amekuja hapa, amekuja kunitembelea, amekuja kunitafutia kazi kama wewe. Wewe nasi unatafutiwa kazi. Na mimi nilikuwa natafutiwa kazi, mbona unanigeuzia kibao? Basi na mimi nishafanya uchunguzi wangu, nimegundua na wewe na Mustafa kuna kitu kinaendelea. Bisha. Nakwambia wewe bisha.
Ndugu yangu Maliki, hakika bwana nilipitia changamoto kubwa sana, na kimsingi changamoto hizi nishukuru tu Mungu zimekuwa sehemu kubwa sana ya kunifunza. Unajua bwana, mimi
Mwanzoni kabisa sikuwahi kumpenda Zinduna. Sikuwahi kumpenda Zinduna hata kidogo. Lakini nilijikuta tu namuoa. Hata sijui mama yake alianza kunishawishi shawishi vipi, nikajikuta tu namuoa, lakini hakuwa chaguo langu kabisa.
Sasa hapo ndugu yangu Mustafa sijakuelewa kidogo. Hebu fafanua kidogo vizuri. Unataka ushauri? Unataka kusema nini? Au unataka kuniachia? Manake mimi ninavyojua ulikuwa unaniambia katika wake zako Zinduna ni moja ya mke wako pendwa. Nikajua labda kwa sababu ya upya, unajua kwenye wake wawili yule mmoja unakuwa umemzoea sana. Yule ulomzoea yule naye anakuwa kidogo kama ushamchoka kiuhalisia. Kweli unajua mimi nilikuwa nimepata experience sasa kuhusu wake wawili sasa hivi. Wake wawili wana umuhimu kwenye maisha. Kwanza cha msingi unakuwa unatengeneza changamoto kwenye nyumba. Nyumba inakuwa inachangamka. Manake nilivyokuja kwako bwana, we, video ya nini? Nakwambia nimekaa pale naburudika, shemeji zangu huyo kampa tena. Kamsogezea kaifinya. Nakwambia huyu mara kainuka, huyo kaipiga, ainuliwe Bwana Mungu wa majeshi. Na mimi nikaunga nikaambiwa we hiyo haipo, piga koma sava, nikaunga shemeji yangu. Nakwambia pale nilikuwa sieleweki niko pande gani.
Maliki, hivi siku hizi unatumia kilevi gani ndugu yangu? Au labda kuna kitu gani unafanya ambacho naona kama hauko sawasawa kama vile ninavyokujua? Kwa sababu mara nyingi ukiongea vitu na kwa kama sivielewelewi.
Hivi mimi kumbe nimebadilika kidogo. Sikukaa nilivyokuwa huko nyuma. Basi bwana, watu tunabadilika. Ya jana sio ya leo. Tuachane na hayo ndugu yangu. Kwanza sasa tuendelee. Ulikuwa unataka kusema nini? Maanake hujamaliza. Umeniingilia kati kwa sababu tu nimeongea vitu sijui hujavielewa. Endelea na mada sasa.
Maliki bwana, ndugu yangu, nisikudanganye. Mimi sasa nimefika Omega. Na nimekuita hapa, kuna kitu nataka unishauri. Maana nimetafakari peke yangu nikaona nahitaji msaada wa mawazo. Mimi nataka kumwacha Zinduna, nibaki na mwanamke wangu Mwanaisha tu. Kama masuala ya mtoto Mungu ameshanijalia, nitakuwa na mtoto muda sio mrefu. Kwa hiyo Zinduna hana umuhimu kwenye maisha yangu. Wewe unalionaje hilo?